Na sasa namkaribisha Mkamiti Kibayasi kutusomea habari mbalimbali za burudani.
Wasiwasi kuhusu usalama uliwalazimisha walinzi kumharakisha Duchess of Sussex Meghan Markle katika ziara ya soko moja katika mji wa Suva, kisiwa cha Fiji. Msemaji wa Kensington Palace aliliambia shirika la habari la Associated Press AP kwamba ziara hiyo ilifupishwa kutokana na umati mkubwa wa watu. Meghan alizungumza na mchuuzi mmoja na muda mfupi alisalimiana na watu wengine katika Suva Market, mahala ambako kulikuwa na umati wa watu waliojawa furaha. Hakuwa na muda mrefu mahala hapo na ilipelekea wafanyakazi wa usalama kumwelekeza kwenda eneo jingine. Katika habari nyingine, Martin Scorsese anayetambulika mmoja wa waongoza filamu mahiri alipokea tuzo ya tasnia hiyo kwenye Cinepoli Hall of the Auditorium of Rome wakati wa toleo la 13 la tamasha la filamu Rome. Celebrity huyo alipokea tuzo hiyo kutoka kwa mkurugenzi mwingine mahiri Paolo Taviani anayetambulika kama mmoja wa magwiji wa utengenezaji filamu Italy. Na mchekeshaji Amy Schumer ametangaza kuwa ni mjamzito. Schumer ambaye ni mke wa Chris Fisher alitangaza habari hizi njema kupitia Instagram. Celebrity huyo mwenye miaka 37 anafahamika kwa siasa zake za kiliberali na hivi karibuni alikamatwa akiwa miongoni mwa watu waliopinga kuthibitishwa kwa Jaji Brett Kavanaugh wa mahakama ya juu hapa Marekani.
Haya basi, mtazamaji, tuungane na Mkamiti Kibayasi sasa kuangalia zaidi habari hizi. Mkamiti, umezungumzia kuhusu usalama kwenye ripoti ya Meghan. Je, unaweza kufafanua kidogo kuhusu hilo?
Mary, usalama tunaozungumzia kuhusiana na ziara hii ya Meghan Markle huko Fiji si usalama ule ambao pengine labda kulikuwa kuna tahadhari ya mabomu au la, ni usalama binafsi wa ziara yake yeye. Ikumbukwe kwamba katika ziara hiyo Meghan Markle alizungukwa na watu wengi ambao kila mmoja alikuwa anataka amfikie angalau aweze kupeana naye mkono, na kulingana na Kensington Palace, hali kadhalika AP pamoja na vyanzo vingine vya habari vya kuaminika, hali ya kiafya aliyokuwa nayo hivi sasa binti huyo ambaye ni mjamzito wa takriban miezi 4 hastahili kupeana mikono na kila mtu. Hivyo basi vyombo vya usalama vikachukua fursa yake, nafasi yake ya kuweza kusitisha na kumkumbusha, hapana, huwezi ukawa unafanya kila kitu hivi tu, kuna vidhibiti vyake.
Naam, na mbali na kutembelea Suva Market, maeneo gani mengine ambayo alifanya ziara?
Meghan Markle alikwenda katika chuo kikuu cha South Pacific ambapo alitoa hotuba hiyo siku ya Jumatano, ambapo alielezea umuhimu wa wanawake na watoto wa kike kuhudhuria katika chuo kikuu, na alijipa mfano yeye binafsi kwamba alikuwa na furaha sana pale alipohudhuria chuo kikuu, na hakuweza kufanikisha kumaliza chuo kikuu yeye peke yake tu kwa msaada kutoka kwa mama yake au wazazi wake. Alipata msaada wa kitu kinaitwa scholarship. Vile vile alisaidiwa malipo ya kifedha katika programu ambazo zinasaidia kutoa fedha kadhaa kulingana na uwezo uliokuwa nao wewe mwanafunzi au wazazi wako. Na vile vile pia alikuwa akifanya kazi katika maeneo ya chuo kikuu, na fedha alizokuwa akilipwa basi baadhi alikuwa anazitumia kwenda kulipia chuo kikuu.
Lakini Mkamiti, mtu anaweza kujiuliza kwamba nini hasa lengo la ziara hii?
Kulingana na Harry ambaye ni mume wa Meghan Markle, ziara hii mahususi ya kwenda Fiji ni kuangalia hali ya baadaye ya Fiji ikijumuisha ukuaji wake wa kiuchumi, hali kadhalika maendeleo yao ya suala la utalii, na vile vile Fiji ni sehemu ambayo kulingana na Harry, sehemu ambayo babu yake na bibi yake walikuwa wakienda sana, hivyo anataka kuimarisha mahusiano mazuri kati ya Fiji na London.
Sawa sawa.
Na katika ziara hii ambayo inachukua siku 16, hivyo basi leo wametembelea sehemu inaitwa Tonga na
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa Mkamiti. Basi nikushukuru sana kuwa nasi kutoka hapa Washington DC. Ni mimi Mary Mgawe kwa niaba ya wenzangu wote na kutakieni nyote usiku mwema.